Bao mbili za Mayele za watetemesha Biashara UTD kufuatia Mayele kuwafunga mabao mawili katika michezo yao miwili iliyopita. Beki kisiki na nahodha wa kikosi cha Biashara UTD Abdul Majid Mangalo amefunguka kuwa kikosi chao kinatarajiwa upinzani mkubwa kutoka kwa striker huyo katika mchezo wao wa leo Jumatatu. Leo Jumatatu katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, Biashara UTD wanaokamatia nafasi ya 15 kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara na pointi zao 23 walizokusanya katika michezo 24 wanaotarajiwa kuwa wenyeji wa Yanga. Katika michezo miwili ambayo Biashara walicheza dhidi ya Yanga msimu huu, Mayele amefanikiwa kuifungia Yanga mabao mawili, bao moja katika kila mchezo, ambapo alianza kuwafunga Disemba 26 katika mchezo wa ligi kuu kabla ya Februari 15 mwaka huu kuwafunga tena kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup. Akizungumza na Champion Jumatatu, Mangalo alisema tunatarajiwa mchezo mgumu kutoka kwa ubora wa kikosi chao, hususan ubora wa safu ya ushambuliaji wa Yanga inaongozwa na striker wa Fiston Mayele ambaye alikuwa na wakati mzuri kwenye michezo miwili iliyopita dhidi yao. Lakini Biashara tunajua kuwa hatupo kwenye nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi kuu, hivyo tumezimia kusaka pointi tatu kwenye kila mchezo ulio mbele yetu ikiwemo huu wa leo dhidi ya Yanga.